Naomba tu ukaweze kufunga macho yako na tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako katika Mark chapter 10 verse 46 to 52. Asubuhi ya leo Yesu tunajifunza. Baba, tunataka utupe mwelekeo siku ya leo, na wandugu na wadada ambao tumeingia mahali hapa siku ya leo, tunaomba ufunuo wako na kila roho yote ambayo imetuwekea limitation, kila roho yote inayopinga neno lako tunaiweka chini ya nyayo zetu. In Jesus name we pray and believe. Sema amen. Bas, nataka kuhubiri. Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ni kipofu ambayo Biblia inasema alikuwa ameketishwa kando ya njia, alikuwa anawekwa mahali pale na mabrothers wake ama na mandugu zake wanamweka kando ya njia. Lakini huyu Bartimayo, the Bible says, alisikia Yesu Kristo, ya kwamba Yesu alikuwa anapita kama kule Amerika, lakini Bartimayo alikuwa Kenya. Akasikia yule Yesu ako Amerika, anaponya viwete, wanaponya vipofu, wanaona. Siku moja Bartimayo akaweka imani, akajua yule Yesu ninayemsikia Amerika atakuja kupita Kenya na siku moja nitapata kuona. Nami nimekuja siku ya leo ya kwamba kuambia wewe ndugu na dada ya kwamba saa hii Yesu anapita. Hili neno ninalohubiri ni Yesu Kristo, maana Yesu alifanyika neno na Yesu ndiyo neno. Maana Biblia inasema in John chapter 1 verse 1, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God, and the word is Jesus Christ of Nazareth. Kwa hivyo siku ya leo neno linapita, na hii habari njema ama hii sauti unayesikia basi ni Yesu Kristo. Basi Biblia inasema ya kwamba kipofu Bartimayo alijua na akaweka imani. Nami ninataka ndugu na dada, asubuhi ya leo uweke imani kwa Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, uweke imani kwake. Vile umeamuka umekuja kutafuta, weka imani. Hata kama kuna watu wamechukuliwa, lakini weka imani, useme huyo mtu akirudi raundi tu ni mimi nachukuliwa. Unaweka imani, unasema huyo akikurudi basi ni mimi ninachukuliwa, maana niko na Mungu. Kwa hivyo siku ya leo ninakuja kuencourage, weka imani kwa Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Bartimayo alijua na akangojea pale barabarani, akangojea sana, lakini sasa siku moja Yesu alipita mahali pale. Yesu alitoka kama Amerika akapita Kenya, mahali Bartimayo alikuwa. Na Biblia inasema Bartimayo akaanza kuuliza, akapasa sauti, akapasa sauti. Kitu cha kwanza Yesu alipokuwa anapita, Bartimayo alipasa sauti. Na siku ya leo, my brother, my sister, nataka upase sauti vile Bartimayo alipasa sauti, akaanza kuuliza ni nini inaendelea. Wakamwambia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti. Akajua, oh, ni yule Yesu niliyemsikia kula Amerika, sasa amekuja Kenya, sasa nimepata uponyaji, maana imani yangu sasa imekamilika. Akaanza kupaza sauti mpaka Yesu akamuita. Yesu alipomwita, nami siku ya leo nimekuja kukwambia my brother, my sister, Jesus is calling you today. Siku ya leo Yesu anakuita asubuhi ya leo, anakujua jina lako na amekuita, anataka tu umwamini vile Bartimayo mwana wa Timayo alimwamini. Huyo alikuwa kipofu physical, lakini kuna vipofu spiritual. Basi nami ninakuambia siku ya leo, my brother, my sister, usiwe kipofu spiritual, maana Bartimayo alikuwa kipofu ambaye ni physical, lakini sasa kuna vipofu spiritual, na wale ambao ni vipofu spiritual, basi wewe ambaye hauna imani ya Kristo, mtu kama huyo basi ni kipofu spiritual. Mtu kama ambaye yeye hajamjua Mungu, Yeye anajua waganga tu. Basi mtu kama huyo ni kipofu spiritual, si kama Bartimayo. Basi siku ya leo nimekuja kukuambia weka imani sasa. Weka imani na uweke imani ya kwamba siku ya leo Mkorea atarudi. Hata kama ameingia huko ndani atarudi, na atakaporudi ni mimi nachukuliwa, ukiweka imani hivyo. Haleluya, haleluya. Basi usiwe kama Bartimayo ambaye sasa aliweza kuketishwa mahali pale chini, lakini yeye aliketishwa pale chini akajua ya kwamba hata kama nimewekwa hapa na mandugu zangu wanapata faida juu yangu, saa hii hawatapata faida tena, maana ninajua ya kwamba mkombozi amekuja. Na aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti. Yesu akamwita akamwambia, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akamwambia, ninataka kuona. Sasa ni wakati wako wa kumwambia Yesu Kristo siku ya leo ukiwa na imani, ninataka kazi kwa hii kampuni. Haleluya. Usikuje tu na kwanza na una imani, unakuja unamwambia Yesu, hiyo geti ninataka kuingia huko na nitafanya kazi, ukiwa na imani. Haleluya. Maana Yesu alimuita Bartimayo akamuuliza, Bartimayo, unataka nini? Bartimayo akamwambia, ninataka kuona. Nawe siku ya leo sema, ninataka kazi kwa hii kampuni. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo mimi sijui kama we ni kipofu, lakini nimekukuja kukuwakilisha ya kwamba usiwe kipofu, maana tazama vile Bartimayo alikuwa na imani na alitamani kuona katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kuomba. Naomba sasa tukawe kitu kimoja, tukaheshimu Mungu tunapomalizia kwa maombi. Haya, nyamaza. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, Mungu mwenye upendo, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, tumeweka imani vile Bartimayo aliweka imani, na siku ya leo Yesu tunakutarajia ya kwamba utatembea nasi kuanzia asubuhi ya leo. Jioni ya leo tutarudi kwa nyumba zetu tukikutukuza kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Basi barikiweni sana.